Mji wa Sirari, na hayo ni maombi mahususi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2011 aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Pinda alikuja katika mji wa Sirari, akakutana na wana Sirari, akazungumza nao pamoja na wazee wa mila, akawaahidi kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi itatoa mamlaka ya mji hapa Sirari ili maendeleo ijengwe hapa Sirari. Lakini vile vile mwaka 2020, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati ukiwa kwenye kampeni, mimi nikiwa mgombea wa jimbo hili pale Nyamwaga na Tarime mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu ulitamka kwamba mtapokea maombi ya Sirari kuwa mamlaka ya mji. Sisi baraza la madiwani la wilaya hii, lakini pia na kata tano, kata ya Mbogi, kata ya Pemba, kata ya Bwitilo, kata ya Lekicheri na kata ya Sirari wenyewe, kuanzia viongozi wa chama, waheshimiwa madiwani walikutana wakaazimia kwa kauli moja kwamba wao wanataka kuwa mamlaka ya mji ya Sirari hapa tulipo. Lakini vile sisi tulienda kwenye vikao vya halmashauri kuanzia CMT, baraza la madiwani tukapitisha. Sasa kilichobaki ni kwenda kwenye vikao vya wilaya, vikao vya mkoa, vije kwenu wakubwa zetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpokee maoni hayo na wananchi hao wakisikia sauti yao. Wananchi wa Sirari, mnataka mamlaka ya mji hamtaki? Hebu nyosha mikono juu tuone. Wanaotaka mamlaka ya mji wa Sirari, nyosha mikono juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo ni maombi maalum kwako na tunaomba afikishe kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi la pili hapa, wananchi wa Sirari pia waliahidiwa pale Lekcheri kujenga soko la kimataifa eneo la Lemagwe. Sisi tupo mpakani hapo na Sirari na Kenya. Soko likijengwa kule, vijana wetu akina mama wanaofanya biashara watafanya biashara kubwa kimataifa, mazingira rafiki, na tunashindana na wenzetu wa Kenya. Hapo vipi? Kwa hiyo ni ombi la pili, nitaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ulipokee na ufikishe mbele ya Mheshimiwa Rais, mama wa taifa hili. Ombi la tatu, hapa kuna maombi pia kujenga stendi ya kisasa eneo la Ngerengere. Wenzetu wanaweka malori ovyo ovyo hapa, ukienda upande wa Kenya wako vizuri kuliko sisi. Tunaomba pia upokee ombi la tatu kwamba wananchi wa Sirari tupate stendi ya kisasa ili tufanye biashara nzuri, na Wakenya wakija hapa waje wajifunze, wasije kutununa hapa Sirari. Ombi la nne na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa biashara kubwa inafanyika hapa Sirari. Bidhaa nyingi zinapita hapa. Mji ambao unaona wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kwenda mpaka Uganda na kuvuka kwenda Kongo, malori ya tani na mamilioni na mamilioni yanapita hapa sana, lakini mapato yale hakuna kinachobaki hapa Sirari. Tunaomba angalau hata 1% tu ibaki hapa Sirari ili tujenge barabara zetu za mitongoji, tuchimbe mitaro, tuweke hata lami Sirari ili Sirari ionekane mji wa Sirari mpakani na Kenya, na watu waje kutalii hapa siku za weekend, kula kichuri, kucheza utungu, ngoma maarufu ya kula hapa kwetu. Ombi la nne na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa biashara kubwa inafanyika hapa Sirari. Bidhaa nyingi zinapita hapa. Mji ambao unaona wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kwenda mpaka Uganda na kuvuka kwenda Kongo, malori ya tani na mamilioni na mamilioni yanapita hapa sana, lakini mapato yale hakuna kinachobaki hapa Sirari. Tunaomba angalau hata 1% tu ibaki hapa Sirari ili tujenge barabara zetu za mitongoji, tuchimbe mitaro, tuweke hata lami Sirari ili Sirari ionekane mji wa Sirari mpakani na Kenya, na watu waje kutalii hapa siku za weekend, kula kichuri, kucheza utungu, ngoma maarufu ya kula hapa kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Sirari, na hili naomba liwe pause kidogo, na wananchi naomba msikilize, bodaboda msikilize, wafanyabiashara msikilize, akina mama msikilize, na viongozi msikilize. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimewahi kulalamika bungeni.
Namna ambavyo biashara inafanyika hapo Sirari ambayo si njia rafiki. Lakini bahati nzuri katika viwanja hivi tulimleta waziri wa fedha mahususi kuja kuangalia namna ya kuweka utaratibu rafiki, namna ya watu wetu kulipa kodi. Simenti mfuko mmoja, mfuko miwili, mfuko mitano, mabati na bidhaa ndogo ndogo. Akatoa maelekezo. Kidogo hali ikakuwa poa. Alipofanya ziara mwenyeji wa taifa ndugu Makonda akiwa Tarime mjini, nilipeleka maombi hayo, pikipiki zilikuwa zimejaa kwenye vituo vya polisi hapa. Akamwagiza mkuu wa mkoa ambaye naendelea kumpongeza na kumshukuru, kesho yake asubuhi alasiri atia mguu hapa Sirari. Uongo kweli? Mpigie makofi mkuu wa mkoa Said Mtanda. Alikuja hapa mheshimiwa mkuu wa mkoa, akazungumza na wafanyabiashara, akaonana na bodaboda na baadhi ya pikipiki zikatolewa kwa toto kidogo. Sasa TRA wamempiga chenga mkuu wa mkoa, TRA wametupiga chenga wafanyabiashara Sirari, TRA wameongea na mahakama, TRA wameongea na mahakama. Sirari oye! Yaani akikamatwa bodaboda, mheshimiwa waziri mkuu, baada ya kwenda kituo cha polisi apigwa faini, wameongea na hakimu, ukikamatwa unapewa dhamana, unaambiwa hukumu ni kesho, pikipiki inataifishwa na unapigwa miezi 6. Juzi wamepigwa vijana 6 hapa ndani, wako gerezani leo, wamekamatwa Hamisi huyu mkono magendo, lakini wakamatwa wakapewa dhamana, wakadhani watapewa nafasi ya kujitetea, kuzungumza hapa na hakimu, wakaambiwa hukumu kesho, miezi 6 ndani. Hali hiyo mheshimiwa waziri mkuu inaharibu sana siasa Sirari, inawapa faida sana wenzetu. Ninaomba jambo hili lichukuliwe hatua. Kwa mfano, mheshimiwa waziri mkuu, sisi hapa sasa hivi simenti hapa Tanzania mfuko mmoja shilingi 25,000, uongo kweli? Kenya mpaka nyumbani kwako 16,000 mpaka 17,000. Katika hali ya kawaida watu wekee utaratibu namna kupata bidhaa ndogo ndogo ili tuweze kujenga nyumba za bati. Lakini vile vile hata sukari hapa mfuko wa kilo 50 150,000 mpaka 200,000, Kenya 80,000 mpaka 90,000. Watu wekee utaratibu namna kupata bidhaa kutoka Kenya. Jambo hili mheshimiwa waziri mkuu, nimesema bungeni, mkuu wa mkoa amekuja, TRA hapa hawasikii la mtu, hawasikii la kufa. Na mimi nimepewa majina hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya watu ambao wanatajwa mara nyingi, wanawapiga watu faini shilingi 700,000. Sasa unaruhusu mianya ya rushwa, mianya ya kutisha watu, na serikali inakosa kodi. Naomba chondo chondo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo lipo kwako, ulifanyie kazi tupate unafuu katika shughuli zetu. Lakini ombi la pili, hata simenti ambazo wanataifisha hazitumiki hapa Sirari, hatupewi sisi tupate mng'ao kwenye shughuli za kijamii, kwenye mashule. Lakini vile vile shukrani, shukrani Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba upeleke salamu na pongezi na shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Katika jimbo hili la Tarime vijijini, elimu sekondari tumepata zaidi ya bilioni 2 kwenye madarasa, maabara, viti na meza. Na hapa tunazo kata zaidi ya 8 kwa wingi katika eneo hili. Hapa tulipo wamenufaika na Mama Samia kwa kujengewa shule ya Bukira sekondari zaidi ya milioni 470 na watoto wanasoma. Lakini sisi na madiwani wenzangu tumeshajenga shule za sekondari 17 na Inchugu sekondari ni high school, Nyanugu sekondari high school, zingine shule za kawaida. Lakini upande wa afya, watu wa Sirari hawakuwa na x-ray mashine. Tunapozungumza tumepata mashine ya kisasa ya kidijitali pale kituo cha afya Sirari. Ingawa kimezidiwa, tunahitaji kuongeza nguvu, lakini kazi inaendelea pamoja na jengo la kufulia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepata gari ambayo tutaigawanya katika kanda mbalimbali. Lakini shukrani nyingine ni upande wa maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninazo kata mbili, kata ya Pemba na kata ya Mbogi, hazina hata kisima cha kawaida. Mheshimiwa Waziri wa Maji, nilishafikisha kilio, natarajia kwenye hadhara hii atatoa kauli na watu wangu wa Mbogi na Pemba watapona. Lakini vile niliomba jana, tenki hilo likamilika, watu wetu watoleo maji yatoke kutoka hapa Sirari Yaende Gwitiro, yaende Pemba, Mbogi, Kanyange, Nyakonga, Nyansincha mpaka Kegonga, maji kutoka Ziwa Victoria. Lakini shukrani nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wa Tanzania na Wakenya ni wamoja. Kuna Wajaluo wa Kenya na Wakuria wa Tanzania na Wajaluo wa Tanzania. Sasa hapa barabara ya lami kutoka Tarime kwenda Serengeti Mgumu itanufaika na kutoka hapa, wanapita hapo kwa ndugu wa Kichuli, wanapita Tarime mjini, wanaenda Nyamwaga, wanaenda Ramai, watalii watalipa fedha. Barabara ile inatakiwa ikamilike mwaka huu mwezi wa 12. Mkandarasi anadai shilingi bilioni 5.6. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusaidie hilo ili kazi iendelee. La mwisho, ninawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali. Sirari hoye, Tarime hoye, Majaliwa hoye, Mkanda hoye, mawaziri hoye. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba upeleke salamu ile kanuni ya CSR ambayo walipoingilia mto Mara kwenye kata ya Kuihanja unakuja mpaka Sirari, umetokea Rorya kata 26, madiwani wa halmashauri hii kata 26, kila kata imepata mradi wa CSR. Wanaipongeza serikali, madiwani piga makofi, wananchi piga makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga kutetea wananchi hawa, tumejipanga kuwasimamia, tumejipanga kusimamia fedha ya serikali, kazi inaendelea. Niseme siseme? Niseme siseme? Hebu punga mikono kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme la mwisho. Punga mikono tuone. Niseme siseme? Leka masikio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jimbo lina kata 26. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Tupo gado kweli kweli. Tumejipanga kisawasawa. Kamati ya siasa mkoa haina mbambamba. Kamati ya siasa wilaya haina mbambamba. Madiwani wangu wamechapa kazi. Mbunge niko imara. Nataka nikuhakikishie mwaka huu hatumi mboga sokoni. Vijiji, vitongoji, kijani. Mwakani kata 26 na jimbo hili, mimi si mbunge wa kudumu hapa. Mimi ni mbunge wa kudumu sio kudumu. Wanaosema mimi wa kudumu wanyoshe mkono bila mpaka beki mpaka chini. Mimi wa kudumu nisalimie hapa. Mheshimiwa Mkuu, Mungu akubariki sana. Nataka nikushike mkono. Nimeweza kuonana karibu ndio kushika mkono wewe rafiki yangu mpendwa. Karibu sana upate kichuri baadaye. Sana sana.